Sasa baadhi yao tuliyoyakamata, naomba nieleweke vizuri, baadhi ya magari tuliyoyakamata yalikuwa yanamilikiwa na raia wa kigeni. Sasa inafika mahali mpaka raia wa kigeni anaandika vile ambavyo ameona wenyeji wanaandika, eti tu kwa sababu ili ionekane kwamba kuna mapenzi dhidi ya yule mtu aliyeandikwa pale. Lakini mbaya zaidi, kuna gari nyingine zinafanya matendo ya kihalifu. Sasa kama umeandika jina au umeweka kifupisho cha jina la mtu ambaye wewe umeona unampenda bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria, alafu gari hiyo ikahusika katika matukio ya kihalifu, wewe hukumpenda yule mtu uliyemwandika pale. Sana sana umemdhalilisha yule mtu uliyemwandika pale. Na mfano tunao mkoa wa Kusini, iliwahi kutokea ajali ya gari ndogo ya IST ambayo imeandikwa miongoni mwa hivyo vifupisho ambavyo sio halali. Ile gari imegonga mtu na yule mtu alifariki, ile gari ikakimbia. Polisi walipokwenda pale kuhudumia hilo, kuamini kuhudhuria kwenye tukio hilo, wakapewa taarifa kwamba gari iliyofanya tukio hili ilikuwa na namba kadhaa kadhaa. Haikuwa na namba ila ilikuwa na kifupisho cha jina 1 2 3. Sasa kwa kufanya hivyo hakukuwa tena pale na wewe ukumpenda yule uliyomwandika pale. Kilichofanyika pale sasa wewe ni kudhalilisha yule mtu uliyomwandika pale. Sasa jeshi la polisi tunatoa wito na tunatoa onyo kali kwa yeyote ambaye anatumia nafasi hii ya kuandika jina au kifupisho cha jina la kiongozi yeyote bila ya kufuata utaratibu na kinyume cha sheria, basi tutachukua hatua. Utaratibu upo, ukihitaji unakwenda kwenye mamlaka husika za usajili wa magari. Wakikukubalia unaweza ukalipa fedha pale kama ushuru au kodi ya serikali na ukasajiliwa gari yako kwa jina unalolitaka wewe. Sio swala la kutoka tu na kwenda kuandika jina alafu unafanya udhalilishaji kwa yule uliyomwandika jina, kwa sababu gari uliyoiandika pale inaweza ikahusika na matukio ya kihalifu. Kwa hiyo ikaonekana badala ya kwamba umempenda yule uliyomwandika, umemdhalilisha. Kwa hiyo tumetoa indhari hiyo watu wote kwa sasa hivi, wananchi watusaidie. Ukiona gari imeandikwa jina la namba ambayo unajua kabisa hii ni namba ambayo sio halali, basi tupate taarifa haraka na tuchukue hatua. Kama nilivyozungumza pale awali, aidha jeshi la polisi linawataka wananchi wote wanaotaka kuweka namba au majina binafsi wafuate utaratibu wa kwenda ZRA kusajili namba au majina hayo. Mwisho, ndugu zangu wanahabari, nizungumzie kuhusiana na mazoezi ya pamoja ya vyombo vya usalama. Nadhani leo asubuhi mliona vyombo vya usalama, majeshi yakipita huko yakifanya mazoezi. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wamefanya mazoezi ya pamoja ili kuweka utimamu wa mwili. Mazoezi haya ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za uanzishwaji wa vyombo hivyo na yataendelea kufanyika. Tunawataka au tunawaomba wananchi wasiwe na hofu wala taharuki kwa vyombo hivyo kufanya mazoezi, kwani ni sehemu ya utamaduni na taratibu za kisheria za kuanzishwa kwa vyombo hivyo. Kwa hiyo niombe tu wananchi waepuke kusikiliza maneno na minong'ono mbalimbali inayohusiana na mazoezi hayo. Mazoezi yale ni ya kawaida, yamefanyika kwa ajili ya kupima utimamu wa mwili pamoja na utendaji kazi wa majeshi hayo, na yataendelea kufanyika kadiri muda utakavyoruhusu, na niwaombe wananchi waondoe taharuki na waendelee kuamini vyombo vyao vya usalama na shughuli zitaendelea kama kawaida. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Naomba niwaonyeshe hizi namba sasa. Huyu bana tutamfagilia tu bure, achana naye. Weka pembeni.